Karibuni wajukuu wangu ninaowapenda. Mwalimu wenu alitaka sana nisafiri, lakini mbuzi wangu hajajua kucheza gitaa na kondoo wangu amesahau kusoma gazeti. Sasa nilichelewa kidogo nikiwafundisha jinsi ya kufanya mambo yao. Leo hii tunaangazia ngeli ya ku ku, sio kuku, ngeli ya ku ku. Hii ni ngeli ambayo nomino zake zimeundwa kutokana na vitenzi. Kwa hivyo unachukua kitenzi halafu unaweka ku mwanzoni, na ni katika kauli ya tenda. Nomino zake ni kama hivi: kunawa, kunawa. Nomino hizi pia hazibadiliki katika umoja na kuingia katika wingi, hubaki vile vile. Kunawa. Nomino inayofuata kuchemua, kuchemua, kuchemua. Nomino inayofuata kuomba, kuomba. Kisha kuandika, kuandika. Nomino inayofuata kusoma, kusoma. Nomino inayofuata kuimba, kuimba. Kisha kuna kuchora, kuchora, kuchora. Nomino inayofuata kuosha, kuosha. Kisha kuna kupangusa. Usiseme kupanguza, ni kupangusa, kupangusa. Nomino yangu ya mwisho kwa leo tutasema ni kuchoma, kuchoma, kuchoma. Ninajua alivyozoea mwalimu wenu mpendwa ni kuwaelekeza katika kutunga sentensi mkitumia nomino hizi katika ngeli ya ku ku. Ndilo somo litakalofuata na mwalimu atawapa maelekezo zaidi. Kwaherini sasa, ninawapenda. Kumbukeni kunawa mkitumia sabuni, mkitumia maji yanayotiririka. Ni vizuri pia kukaa mbali, usiguseguse vitu sana, na vile vile usiwakumbatie watu ovyo ovyo. Ni njia moja ya kujikinga dhidi ya maradhi ya kuambukiza, hasa yenye virusi kama vile korona na mafua. Kwaherini.